Ukipewa nafasi ya kumshauri Harmonize afanye nini ili aweze kumpata Kajala, utamwambia kitu gani? Ni ushauri gani pengine utampa au mbinu gani atumie aweze kumnasa kwa mara ya pili Kajala? Yes. Sasa haya yote yanakuja baada ya Harmonize kuonekana bado analia ili aweze kumpata Kajala tena. Na ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize kuna picha amepost akiwa amebeba maua haya mekundu mazuri kweli kweli, na ni picha kali of course, picha kama tatu hivi Harmonize ameposti, alafu kwenye caption ameandika love you Frida, take me back, alafu na kuweka vimoji vya ua. Unaona kwamba bado anamhitaji na anasema anampenda. Ni post ambayo watu wengi wamekuja kucomment hapa kwa hiki ambacho Harmonize amekiposti na kuandika, na hii posti mpaka sasa ina maoni zaidi ya 7,000. Ni maoni mengi sana ambayo watu wamekuja kucomment hapa. Sasa nitakusomea kile ambacho watu wameandika, Harmonize afanye nini ili aweze kumpata Kajala. Naamini kuna wengi wamekuja kwenye sehemu ya comment hapa kuja kumshauri Harmonize nini pengine afanye, kitu gani atumie ili aweze kumpata Kajala. Nitakusomea maoni ya baadhi ya mashabiki na mastaa, alafu wewe pia utaniambia Harmonize afanye nini ili aweze kumpata Kajala. Hapa nimekutana na comment ya Mwijaku. Yeye ameandika, siku zote ua lililopo bustanini huwa halifikirii kushindana na ua lenzake lililopo jirani. Yote huchanua, hujihisi vibaya endapo ukataliwa. Siku zote watu huacha vitu vyenye thamani kwa sababu wameshindwa kuviafford. Kama umefanya makosa, inamaanisha kuna nafasi ya kurekebisha na kuanza upya. Sijui ufunguo wa mafanikio ni upi, ila ufunguo wa kufeli ni kumplease kila mtu na kukubali kuwa mtumwa wa mawazo yake. Kiwango cha juu cha hekima ni kuishi sasa, kupanga ya baadaye na kufaidika na jana yako. Nimejifunza kwamba mtu jasiri sio yule asiyeogopa lolote, bali ni yule anayeshinda uoga wake, ikiwa ni pamoja na kufanya maamuzi magumu. Naam, maamuzi magumu yenye tija katika maisha. Nikutakie usiku mwema. Hiki ndiko ambacho amekiandika Mwijaku kwenda kwa Harmonize kwa kile ambacho amekiposti. Lakini pia nimeona maoni ya Skyna. Huyu ni mzazi mwenzake na Nay wa Mitego. Huyu amezaa na Nay wa Mitego, lakini pia amekuja kucomment kwenye posti hii ya Harmonize. Naomba nikusomee hapa. Yeye ameandika, kaka badilisha jina hapo, weka Hamo Frida tunaweza kueleweka. Alafu na kuweka vimoji vya kulia kwamba Harmonize abadili jina, aandike Hamo Frida, pengine unaweza kueleweka. Shabiki mwingine ameandika, kweli jamani, afanye hivyo, yani abadilishe jina. Kuna shabiki mwingine ameandika, komaa mwanangu, alafu akamtaga Harmonize, komaa, ikibidi hata mwaka huu utoe EP yenye nyimbo 6 na jina la EP liwe Kajala, kwamba Harmonize akomae na kama itawezekana basi mwaka huu aachie EP yenye ngoma 6 alafu hiyo EP iitwe Kajala. Mwingine ameandika, love is love, nobody can define love. Mwingine ameandika, nakubali Teacher Konde, alafu akamtagi Harmonize. Shabiki mwingine ameandika, tutafanyaje sasa, hatuna namna, wacha tusande tu. Shabiki mwingine ameandika, Yesu ni baba asiyeshindwa kamwe, acha watu wapendane, alafu na akaweka emoji za kopa. Shabiki mwingine ameandika, Kajala msamehe Konde wetu jamani. Ehe, shabiki huyu anamwombea msamaha Harmonize kwa Kajala. Huyu hapa amemwambia mweke na DP sasa wewe. Do, anamshauri Harmonize kwamba amweke DP Kajala, pengine naweza ikaleta kitu fulani hivi. Shabiki mwingine ameandika, jeshi analilia penzi. Huyu ameandika, pambana Konde, pambana. Huyu kaandika, mjomba Nchumali kashikilia. Huyu hapa ameandika mapenzi, alafu akaandika Frida usikaze sana, mrudie mwenzio bwana. Shabiki mwingine ameandika, Kajala msamehe huyu kaka, ana hofu ya Mungu jamani, msamehe. Alafu akamtagi Harmonize kwamba Kajala amsamehe Harmonize, ana hofu ya Mungu. Huyu ameandika, mzee Harmonize, hata kama Kajala alikuwa na mpango wa kukurudia, kwa staili hii atakuwa amegairi. Huu ni ukichaa sasa, sio kuomba msamaha. Kuna mwingine hapa ameandika kwa herufi kubwa kabisa na kusema, Frida Frida, muonee huruma mwenetu jamani, ka mpe ka chance kamoja. Huyu kaandika pambana kaka, don't give up. Mwingine kaandika bro na kukubali sana da, afu na emoji za fire. Huyu kaandika pambania kombe tembo, naelewa unachopitia. Huyu ameandika usililie tu mapenzi, bora mtangazie na ndoa kabisa, maana kipi hajui kwenye mapenzi, tangaza ndoa akikubali. Huyu amesema kwamba Harmonize asikomalie mapenzi, amtangazie ndoa kwa sababu Kajala Hakuna kipya ambacho hakijui. Kwa hiyo cha kufanya Harmonize ni kutangaza tu ndoa, itakuwa njia rahisi pengine ya kumpata. Kuna mwingine ameandika, funga na kuswali mzee siku 30 za Ramadhani hii, na hakikisha unaomba toba kwelikweli na dua ya kumrudisha Frida. Mwenyezi Mungu atamleta Frida kwa ridhaa yake mwenyewe bila nguvu ya Grey, insha Allah. Rajabu, kwamba Harmonize anatakiwa kwenye mfungo huu wa Ramadhani afunge siku 30 na amuombe Mwenyezi Mungu atamleta Frida bila kutumia nguvu ya Agrey. Kubwa kabisa ni kufunga na kumwomba Mwenyezi Mungu atamleta insha Allah, kwa maoni ya shabiki hapa. Mwingine ameandika tunampata soon, kaza konde. Mwingine ameandika mwanamke unapomjali ndio unamuongezea kiburi kuwa huna usemi kwake. Ukimnyenyekea sahau kukusamehe, maana wamuongezea nyodo na kukuona huna maana. Wanawake wanapenda mtu mwenye msimamo. Kwa hiyo huyu amesema kwamba Harmonize apunguze kumnyenyekea sana Kajala, wala asimjali sana, kwa sababu anapomjali ndio anamuongezea kiburi au anakuwa na nyodo. Kwa hiyo apunguze kidogo kuleta kumnyenyekea, hiyo itamfanya pengine kumpata kwa urahisi. Huyu kaandika mpaka aelewe, alafu anakuweka emoji za kucheka. Mwingine ameandika unastahili kufanya hivyo ili mradi moyo wako uwe na amani. Ningekuwa karibu na Kajala ningeongea naye ili akuelewe. Huyu kaandika yani jamani hii kapo irudi tu, nilikuwa naipenda sana. Mwingine ameandika jamani Frida tumeambiwa tusameane sisi kwa sisi mara 70, msamehe mwenzio ka. Huyu ameandika Kajala dada msamehe tu mwenzio, mrudi kama zamani jamani, huruma naona mie. Mwingine amesema ona sasa kameanza kulia jamani, ila dhambi unaobeba Kajala ni kubwa sana, kaonee huruma kama kundi ka watu. Baadhi ya mashabiki hao. Huyu ameandika Dafrida we tunaomba umsamehe kaka Rajabu. Huyu ameandika Kajala sikia maombi yetu, kijana atulie please. Kwa utaona mashabiki wengi hapa wakimwombea msamaha kwa Kajala, lakini pia wengine wakitoa ushauri Harmonize afanye nini ili aweze kumpata Kajala. Mwingine amesema kwamba atangaze ndoa moja kwa moja, lakini pia Skyna amesema kwamba Harmonize abadili jina pale aandike Hamo Frida, pengine anaweza kumpata Harmonize. Kwa hiyo utaona kila mtu anamwonea huruma na anampa ushauri cha kufanya ni nini ili pengine aweze kupata nafasi ya kuwa na Kajala. Utaona kabisa Harmonize pia amekomaa na kuposti kusisitiza kabisa kwamba anamhitaji Kajala. Sasa nakuachia wewe uniambie kama nilivyokuuliza mara ya kwanza, ukipewa nafasi pengine ya kumshauri Harmonize ili aweze kumpata Kajala afanye nini, mbinu gani atumie ili aweze kumrudisha Kajala kama zamani? Baadhi ya watu wametoa maoni hayo, wengine wakisema atangaze ndoa, wengine wakisema kama hivyo abadili jina, mwingine akisema kwamba asimnyenyekee sana kwa sababu ukiwa chini sana unampa kiburi mwanamke, awe na msimamo. Wewe niambie mtazamo wako ni nini katika hili, tuambie maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.